Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wameshtumu polisi mjini Mombasa kwa kutochunguza visa vya mashambulizi dhidi ya Sheikh Ali Bahero. Wakiongozwa na Alamin Kimathi, wanaharakati hao wamesema polisi wamejitia hamnazo kuhusu swala hilo, ilhali hofu inazidi kutanda eneo la Mombasa, ikidaiwa huenda kukawa na visa vya ulipizaji kisasi. Tangu Sheikh Ali Bahero kupigwa vibaya na vijana ambao wanaoshukiwa kuwa na msimamo mikali ya kidini, hakuna mshukiwa yoyote ambaye ametiwa mbaroni kuhusu kisa hicho. Wametaka polisi kukamatwa ama kuwakamata washukiwa na vile vile kuwachunguza ili hatua mwafaka za kisheria zifuatwe. Kadhalika, Alamina ameshutumu viongozi wa kisiasa na kidini mjini Mombasa kwa kunyamaza kimya kuhusu shambulizi hilo, ilhali wanajua fika linaweza kuibua ghasia kati ya vijana.
Tumesikia dukuduku nyingi tangu usiku wa majuzi, jamaa wakisema watakwenda lipisha kisasi, na tuna hofu sisi kuna wengine ambao wanaweza kuingilia kati to take advantage of the situation and bring around chaos in this country, in this part of the country. Why are we sitting idly?
They have not given us any reason why they took no action, but yet they admit that they know the suspects.